Harmonize leo amesema kwamba yeye ndio msanii ambaye ameachia ngoma ya Kiingereza ambayo akienda kwenye shows watu wanaimba na yeye neno moja baada ya jingine, na akaahidi kwamba atatoa milioni 100 kwa mtu yeyote ambaye atamwambia ni msanii gani ambaye ana ngoma ameimba kwa lugha ya Kiingereza alafu watu wanaimba naye neno moja baada la jingine kwenye shows. Then huyo mtu akimpa hiyo ngoma kwamba ni ngoma ya mtu fulani, anamkabidhi milioni 100. So watu inaonyesha wamemtaja sana Rayvanny na ngoma yake ya Tetema ambayo ilienda viral kama ambavyo Single Again yeye ameifanya na imeenda viral. So Harmonize amekuja kutoa ufafanuzi kwamba Tetema ni ngoma kubwa, ni moja kati ya ngoma kubwa Tanzania, lakini sio ya Kiingereza, ni ya Kiswahili. So mmefail kabisa. So yeah, kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story, Harmonize amepost kama kawaida maneno yake yale kwa herufi kubwa kabisa. Kaandika, "Tetema is one of the biggest song in history of Tanzania music industry. Congrats Blood Chui, but still ni wimbo wa Kiswahili. Let's talk about English songs." Afu akacheka akasema, "Blessed guy out here, respect my name, tag me after the real Jongwe." Unajua yeye anajiita Jongwe Junior sasa hivi, anaenda kama mdogo wa Sugu, anakuja anakatana. Hiyo yote kwa sababu amevaa wani fulani hivi la Prada, so anajiita Jongwe Junior. Lakini ndio hivyo, watu wengi inaonekana wameitaja Tetema ya Rayvanny ni moja kati ya ngoma ambayo ilienda viral sana, ni moja kati ya ngoma kubwa sana. Ukimtaja Rayvanny lazima uitaje Tetema kwa sababu imemtambulisha worldwide. Wakina Maluma ambao wamefanya nao hizo ngoma zote, unaona kabisa kwamba hiyo ngoma ndo imempa hiyo mileage kubwa ambayo ameipata sasa hivi. So Harmonize anasema yes, Tetema ni moja kati ya ngoma kubwa sana kwenye industry yetu ya muziki wa Bongo Flava, lakini ni ngoma ya Kiswahili. So kama uliitaja hii ngoma ukajua utapata milioni 100, Harmonize anakuambia no, try again, this is not the song. The song should be English song, yani ngoma ambayo imeimbwa kwa Kiingereza, na sio kuimba kwa Kiingereza tu, lakini akienda kwenye shows huyo msanii anaimba neno baada ya neno na mashabiki zake. Ni ngoma gani? What's your take? Drop your comment and endelea kumfuata DM Harmonize, mwambie hiyo ngoma. Unaweza ukakuta ni wewe ambaye utaibuka kidedea na milioni 100, lakini kwangu mimi I don't know kama naweza nikajaribu kwa sababu itaniwia vigumu. Wewe unahisi ni ngoma gani? Harmonize anakwambia Tetema ni ngoma kubwa sana, lakini sio ya Kiingereza. Yeye anataka ngoma ya Kiingereza. It's your time. Guess the song, and it's not guessing, just mention the song alafu milioni 100 igonge hodi nyumbani kwako. Anyways, kama una comment yoyote just drop there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni Bintu Jerry, and behind the camera ni Dravage the Gas. Just like that, we're done. Bye.